Gilly Bonny Online TV.
Nachoweza kusema ni hivi, vyama vya upinzani, mimi nawaitaga watani zetu wa jadi wa Chama cha Mapinduzi, wakiungana 2020 na wakaendelea kuungana, uchaguzi wetu wa mwaka 2050 utakuwa mgumu. Uchaguzi wa mwaka 2050 utakuwa mgumu wakiendelea kuungana hivi.
Na 50.
Ila 2025 hakuna, hawapati kitu. 2030 hawatapata. 2035 hawatapata. 2040 hawatapata. 2045 hawatapata. Ila 2050 wanaweza kupata. Kwa sababu unapoungana unaangalia wanaoungana ni nani.
Kwa nini?
Umenielewa?
No.
Wanaoungana ni nani?
Nini
Wanaungana wakati wa Tanzania wa sasa, si wa Tanzania wa miaka 10 iliyopita, si wa Tanzania wa miaka 20 iliyopita.
iliyopita?
Watanzania nao wamekwenda kutokana na teknolojia, kutokana na kusimamiwa vizuri na Chama cha Mapinduzi, kutokana na usimamizi mzuri wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake, Watanzania wameweza kuona kwamba ni nani anayetuvusha. Huwezi wewe leo ukaenda Washington DC ukaiambia Benki ya Dunia usitupatie dola milioni 500 kwa ajili ya elimu. Usitupe. Wewe ni Mtanzania, una watoto wako, una watoto wa dada yako, una watoto wa kaka yako, una watoto wa wajomba zako. Unakwenda kuiambia Benki ya Dunia usitupe dola milioni 500 kwa ajili ya elimu. Unakumbuka sakata hiyo Januari, ambalo nililiongelea hata mimi.
Naam. Mm.
Ambalo niliongelea hata mimi.
Uliongelea.
Halafu leo unasema naunganisha chama changu na unaunganisha vipi? Watanzania wanakuangalia. Huyu si ndiye alikuwa juzi anapinga tusipe dola milioni 500? Huyu leo hii hata kama kaunganika na nani, huyu ndiye atazileta. Watanzania watakwambia hapana. Sisi na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nikasema hata wakiunganika vyote tunawapa miaka 15, 20, 30, wanaweza 2050 wakatupiga challenge. Ila miaka mingine hapa katikati sioni challenge yoyote.
Lakini bado Chadema na wenyewe wana wafuasi wake ambao ni wengi tu, ni wengi sana. Siwezi nikasema ni kwa kiwango kipi haswa nikiwalinganisha na wa CCM, lakini tunafahamu kabisa Chadema na wenyewe wana watu wao. Tunafahamu matawi kila siku yanafunguliwa huku mitaani, madiwani, wabunge wapo wa kutosha tu. Lakini sasa tukiangalia na jinsi Tundu Lissu maisha yake ya kisiasa ambayo amekuwa akiyaishi, tukifahamu kwamba ni mtu ambaye alikuwa yupo kifua mbele. Likitokea hili nchini Tanzania amekuwa kifua mbele akisema hiki kitu hakipo sawa, hiki kitu kipo sawa, hapa chama tawala kimekosea hiki, hapa Rais Magufuli, yani amekuwa akimkosoa wazi wazi kabisa. Je, huoni hichi kitu labda ndio kimewasukuma Chadema wakiona kwamba huyu mtu ni sahihi kwetu na anaweza akaleta changamoto katika Chama cha Mapinduzi na pengine kufikia hatua hata ya kuchukua nchi kabisa?
Mheshimiwa Tundu Lissu, mimi nilivyokuwa nikimsikiliza zamani, na nimemsikiliza mheshimiwa huyu makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi tangu amerudi, nimetafuta moja alilolieleza kwamba anaweza kuwafanyia Watanzania, silioni. Nimetafuta moja alilolieleza, nimemfuatilia vizuri, anakwenda kusema kwamba tusiongee habari ya reli tunajenga reli ya kati kwa sababu Mjerumani na Mwingereza walikwisha jenga reli.
Naam.
Kwa hiyo wakishajenga wale reli, wewe hata ungejenga reli ngapi usiongelee. Unanielewa? Huyo ndiye mgombea urais. Kwa hiyo ina maana kwamba tukitoa maji Ziwa Victoria kuyapeleka Shinyanga, kuyapeleka kwingine, atatuambia ziwa lilikuwepo hata kabla Mwalimu Nyerere hajazaliwa. Hilo ziwa, hayo maji yalikuwepo, nyie msiyaongelee. Yalikuwepo maji, nyie mnaongeleaje kwamba nyie mmepeleka maji Dodoma? Tukiongelea bwana tumehamisha makao makuu, tumeyapeleka Dodoma. Anasema Chamwino Nyerere alikwisha ijenga. Chamwino yuko tangu wakati wa Nyerere. Nyie msitueleze habari ya Chamwino, msitueleze. Kweli hayo ndio nimesikiliza anaongea. Anasema wasiongee habari ya reli. Reli ilijengwa na Mwingereza, ilijengwa na Mjerumani. Wasiongee habari ya umeme, uliwekwa Kidatu na Nyerere. Hizi ni analysis za mwaka 2020, systematic, scientific, logical, political, economical za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 2020 hapa. Kwa hiyo kama kauli anazokwenda nazo ni hizo, aende nazo tu. Lingine Nikasikia wanasema CCM tutapigiwa kura na vitu. Mimi nimeshukuru. Tutapigiwa kura na vitu. Tupigiwa kura na nini? Ni vitu. Daraja la Kigongo Busisi litatupigia kura. Meli ya MV Nyasa itatupigia kura. MV Victoria itatupigia kura. Stiegler's Gorge itatupigia kura. Flyover ya itatupigia kura. Ukuta wa Mererani utatupigia kura. Viwanda vya korosho vitatupigia kura. Viwanda vyote tunavyovijenga si ndio vinavyotupigia kura? Kwa sababu vile vyote vinakwenda kuendeleza wanini? Wa Tanzania.
Tanzania.
Kura zinatokana na viwanda. Kura zinatokana na viwanja vya ndege. Kura zinatokana na umeme. Kura zinatokana na vituo vya afya, akina mama ambao adha zao za kujifungua zimekwisha, watoto wanaotibiwa, hivyo vitatupigia kura. Kwa hiyo kusema Chama cha Mapinduzi tunapigiwa kura na vitu, mimi nikashukuru. Kwa sababu zamani walikuwa wanasema havipo. Sio kama unanielewa. Walikuwa wanasema hakuna chochote, hamfanyi chochote. Juzi wamekiri mna vitu vitawapigia kura nyinyi Chama cha Mapinduzi. Nikasema excellent, vitu vitatupigia kura kwa sababu tumefanya na vipo.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya basi turejee katika uchaguzi wa mwaka 2015. Chadema waliweza kumsimamisha, niseme upinzani. Upinzani uliweza kumsimamisha Mheshimiwa Lowassa akagombea tiketi, akagombea kiti cha urais kwa kupitia Chadema, lakini tukumbuke pia alitoka CCM baada ya jina lake kukatwa likapitishwa jina la Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ndio akaenda kuhamia Chadema. Lakini pia katika uchaguzi ule ule wa mwaka 2015 kulikuwa kuna kasumba ya viongozi kuhama. Huyu katoka CCM kaenda Chadema, huyu katoka Chadema kaenda CCM. Wengi sana yalitokea mabadiliko mengi sana hapo kati ambayo kwa mwaka huu haijaonekana kabisa, ni hichi kitu kimepotea. Kama ni watu kuhama kuhamia huko ni mara moja, ni mtu mmoja, wawili au watatu ambao wanahesabika, tofauti na mwaka 2015. Naomba nifahamu ni athari ipi ambayo imeweza kuipata Chadema. Wewe kwa uelewa wako ambao upo ndani ya chama cha CCM kwa miaka 38, ni athari ipi imeweza kuipata Chadema ukilinganisha na vile Lowassa ambaye alitoka kwa kumsimamisha kwa mgombea wa urais ambaye sasa hivi pia yupo na yeye kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, na pengine wale wagombea wao waliotokea katika Chadema wamekuwa ni wengi zaidi kwenda CCM, yaani wabunge, madiwani ni wengi zaidi wametoka Chadema kwenda CCM. Je, ni athari ipi ambayo inaweza kuipata katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 chama cha Maendeleo Chadema?
Chama cha Mapinduzi nimekuwa nikiangalia nikistudy trend ya siasa na uchumi inavyokwenda ndani ya taifa letu. Swali lako ni zuri. Naomba uelewe kwamba na Watanzania waelewe kwamba tuna vitu viwili hapa. Kuna chama cha uongozi na chama cha uchaguzi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha uongozi. Vyama vingine ni vyama vya uchaguzi. Maana yake nini? Vinakuwa na nguvu wakati wa uchaguzi. Uchaguzi unapokwisha, hata kule kuendeleza chama, to develop the party, even if you are not, unakuwa hauna serikali imechukuliwa na Chama cha Mapinduzi, but to build your party, to be more attractive, to be more attractive to many other people and very strong leaders to come into your party, unakuwa umeshindwa. Sasa matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi sisi ni chama cha uongozi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.